Mtazamaji wa Rama White TV, nipo tena hapa kwenye tawi la Machimbo Azam. Mpira ni burudani. Nimekutana tena na mzee Lowassa aka Akaminko ili tupate majadiliano kidogo. Kikubwa ni kusubscribe ili kuendelea kupata aliyomo nayo mzee Lowassa aka Akaminko. Habari yako mzee Lowassa?
Sana sana nzuri ndugu.
Habari za hapa bwana?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tangu majuzi bwana, watazamaji wa Rama White TV wanataka kujua kipi ulichonacho.
Nzuri tu.
Naona matajiri wapo kambini, na kambini hapo kuna sitofahamu, kuna wachezaji wawili wanahisiwa hivi, sijui ndo vyanzo vyangu vya habari kwamba hawajatambulishwa, mzawa na mgeni. Vipi hapo inaendaje hapo? Hebu tuambie kinachoendelea ni kini.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji wa Rama White TV. Kwa majina kamili kwanza nijitambulishe, naitwa Lowassa Akamiko. Ni afisa habari au msemaji wa tawi la mpira burudani, la tawi la Azam FC mpira burudani Machimbo. Sasa tukienda moja kwa moja kwenye habari ambayo ulioulizia, ni kweli kikosi tangu jana kimesafiri kwenda Zanzibar kwa ajili ya kambi ambayo kinatarajia kurudi hapa tarehe 12 kwa ajili ya kuelekea nchini Morocco. Kwa ajili hapo sasa ndio kwa ajili ya maandalizi ya kambi ambayo itakuwa ni ya muda mrefu. Kwa hiyo tumeenda tukiwa tumekamilika, kama unavyojua Azam sisi hatuna ubabaifu, kila kitu kipo sawa. Bila shaka unaelewa kwamba Azam sisi hatuna masuala ya chenga chenga, hatuna ubabaifu.
Ndio ndugu Lowassa, mzee Lowassa aka Akaminko, kuna hao wachezaji wawili msitofahamu kwamba wanasema hawajatambulishwa. Hivi sijapata picha hivi, na Azam nao wana wachezaji wa majaribio?
Kama unavyojua sisi Azam katika usajili wetu tukisajili tumesajili. Na unaona vifaa tunavyovishusha pale huwa hatuna tena sijui kwamba hajaingia kwenye mfumo au sijui tumpe muda. Kwa hiyo wale wachezaji ambao hawajatambulishwa ni process tu bado hazijakaa sawa, lakini utawatambua tu, wala usiwe na wasiwasi. Utawafahamu.
Na kikubwa nilichokipata kwenye chanzo cha habari ni kwamba wamekuja kwa ajili ya majaribio, na mpaka muda huu kambi ya Zanzibar imeanza, lakini hayo ni majaribio kweli au?
Azam hatuna mchezaji wa majaribio. Hizo utakuta kwenye upande wa timu nyingine hizo ambazo zinaungaunga. Lakini siku zote tajiri ukiwa na hela yako wewe unachukua kitu ambacho kipo quality bora. Yaani maana kama unaenda kununua bidhaa, unaenda maduka yanayoaminika. Ila kama hela yako ni ya kuungaunga, utaenda kwenye maduka ambayo unajua hayaeleweki kwa sababu ya kupata unafuu.
Unawaelezaje wanachama na mashabiki wa Azam mpaka sasa hivi kwa asilimia zilizokamilika kwa usajili uliopo kwa Azam? Na kwa hawa kuna nyota kama wawili watatu ambao ni tegemezi pale kama kina Isandara na wenzake kama wawili ni tegemezi walikuwa pale, hawapo, wachukuliaje au wajipange vipi katika mfumo wa Azam uliopo sasa hivi?
Ndugu mtangazaji wa Rama White TV, kama bila shaka unavyojua sisi Azam kila kitu kimekamilika. Yaani kama tuna wachezaji tuliowaacha, wale ndio tumewaachia wale wenzetu wale wanaojua kuokota okota. Lakini sisi kama sisi tayari tumejipanga, tumefanya usajili na bila shaka sasa hivi tumeenda Ulaya. Sasa tunachukua wazungu tu, yani wale wanaojua kuboli litembee.
Umesemaje hapo? Hebu rudia tena.
Tunaenda Ulaya. Tunachukua wachezaji vyuma kweli kweli kutoka Ulaya. Kwa hiyo wao sio na wasiwasi kuacha kama wakina Isandala au nini au tu. Azam FC ni chuo. Yaani hakuna mtu, bila shaka hakuna mchezaji yoyote asiyetamani kuichezea Azam FC.
Sasa unaosema kama wanaokota, mfano, hebu fafanua vizuri ili wapate kueleweka.
Kama unawaona wenzetu hao Simba wanazoazoa tu, unamsajili mchezaji nusu msimu, baada ya kuisha unamwacha, unaleta mwingine kama Yanga, unaona wanawaleta wakina Okra wale walevi. Yaani wewe mtu kweli akili zako taasisi kubwa ukongo wako unaenda kusajili walevi.
Hapo bado sijakuelewa. Yaani wanazoazoa afu na waleta walevi. Hebu fafanua vizuri hapo kila mmoja apate kutosheka na kile unachokikusudia.
Kwa mfano tukizungumzia kama Simba walishamletaga mchezaji kama anaitwa nani, alikuwa anaitwa Sawadogo. Yule mchezaji tetesi au maongezi yasikia kwamba yule aliletwa baada ya kuangalia clip yake kwenye TV, yani kwenye YouTube.
Unasemaje hapo?
Yaani walimsajili baada ya kuangalia clip yake moja kwenye YouTube akiwa anatuliza mpira kwa kucontrol. Ndio wakamsajili. Kumleta huko hata alikuwa hawezi kucheza dakika ngapi? 15 ilikuwa ni ngumu sana kucheza. Akasajiliwa kwa mamilioni ya hela. Ukija kwa Yanga wamemleta mchezaji Kambole. Yule hata kucheza mechi hata moja. Wanasema eti majeraha.
Sasa unajiuliza, pamoja na ukongwe wao wote wanaleta wachezaji ambao unawauliza kwamba kweli hawa pamoja na ukongwe na muda walionao kweli kwenye ligi kuu ya Tanzania hii bado wanashindwa kufanya scout ya umakini kuleta wachezaji walio quality.
Wewe MZEEE Lowasa A.K.A Akaminko, una maana huyu usajili wako ulileta ni ushindani kiasi kwamba unatuma salamu hao ma member wanajiita vilabu vikubwa wakae mkao kujua kwamba watanyolewa muda wote.
Ndio.
Sababu zinazofanya mpaka uwe na jeuri hiyo ni usajili gani uliouona kwamba umejikita?
Najiamini kwamba kwa sababu usajili wangu ni wa nguvu na ni wa maana.
Labda kwa labda upande upe unaoona kabisa kwako unautazamia kwamba hawapiti au hawezi kufunga magoli kutokana na vyuma ulivyoleta wapo.
Kila idara imekamilika.
Kama idara ipi ambayo wao utaona ni kigeni?
Ukianzia kwa beki niko vizuri pale. Ukija kiungo katikati naye Kilaka hapo Akamiko kama jina langu lilivyo. Ukienda mbele kule kuna wakina Jibril Sila, wakina Kipre Junior. Kwa hiyo kila idara mimi niko vizuri.
Sasa matazamo yako, kwa sababu na jinsi ilivyokuwa inasemekana Faisali kutoweka pale ni hazina yenu, na ile dili sasa sijui limefikia wapi?
Ni ngumu sana, hawezi kuondoka. Hawezi kuondoka kwa sababu hapa Tanzania hamna klabu yoyote yenye uwezo wa kumsajili Faisal. Labda tuwagee bure.
Kivipi?
Hawana hela.
Yaani kwa mtazamo kwamba yani Faisali akitakiwa na kilabu yote hawezi kuchukuliwa.
Kwa hapa Tanzania. Hapa Tanzania hiyo.
Sasa kwa mujibu wa Azam jinsi ilivyokamilika msimu huu, unauona matarajio yako yako vipi katika ushindani wa ligi kuu?
Kwanza ni kwenda kufanya makubwa zaidi klabu bingwa, alafu pili ni kwenda, yani ni kushika nafasi ya kwanza ya ligi kuu niweze kubeba kombe msimu huu kwa sababu inawezekana.
Na inawezekana kutoka majiant hao wameshasajili kama Simba unavyoona wamesajili vyuma kweli kweli. Au hujasikia msemaji wao alisema bwana, yani Termini 3 kuna neno ambayo yani madada mawigi yote yanavuka. Kuna mmoja ambaye ni striker ni mrefu kupita hata goli.
Umeshawaona she wanacheza?
Nisikilize kwanza. Kuna mmoja akifika golini ambaye analipita ni mrefu kupita goli, yani kwa ni sha goli linaingia. Kwa hatua hiyo wewe unajivunia lipi? Kwa tayari wenzako wameshatangaza vyuma ambavyo vimeingia.
Hiyo huyo sasa kama ni kuzidi goli basi hiyo itakuwa ni mlingoti wa bendera huo, maana ndo mrefu zaidi kuliko kitu kingine.
Unasemaje hapo?
Utakuwa ni mlingoti wa bendera huo.
Sio kwamba analijua goli kama msemaji wao anavyosema.
Hamna mchezaji mrefu kuliko goli bwana. Huyo sio mchezaji.
Analijua, analiona goli, anajua kufunga magoli, yani kiasi kwamba ni mrefu, yani kiasi kwamba mabeki wafupi fupi wakae mkao kujua kwamba watapata tabu sana.
Wewe tukutane tarehe ligi itakapofunguliwa. Kwanza tunaanza kwenye ngao ya jamii. Tukishamaliza hapo sasa bila shaka majibu utakuwa nao. Utakuja hapa kuja kuniulizia.
Na ngao ya jamii mtakuwa na Coastal Union. Na jana uliona kama imeshusha vyuma vyake pale, imetesti mitambo na imeshinda goli moja.
Wale watoto aliowashusha hawana hadhi ya kucheza na Azam FC.
Au umesafiria nyota ambaye mlikutana ukaona mmempiga tatu zile.
Mimi nakwambia niko vizuri. Nikikwambia niko vizuri, amini niko vizuri kweli kweli.
Matarajio yako na ligi ikifunguliwa na Coast, mna uwepo kukutana na Coast, mtaweza mkapimana uwezo?
Yaani huyu asipopigwa 10 sijui. Kwa kikosi hiki nilicho nacho sijui. Nipimane na watoto ni ngumu sana.
Basi ndugu mtazamaji wa Rama White TV, kikubwa ni kusubscribe. Ndivyo ninavyoachana na MZEE Lowasa A.K.A Akaminko. Ni hilo liliopo, tutarejea tena kwa wakati mwingine. Asanteni sana.
Asante.